Alexander TV for professional update.
Mambo vipi? Hii ni Alexander TV. Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe. Kwenye pitapita zangu nimeweza kukutana madogo fulani wenye vipaji vyao. Ni madogo kidogo wako fresh kabisa, tunawakubali. Nimeweza kuwakuta hapa wako kwenye sherehe yao. Na nilivyozumu picha pale ambao wanaisherekea ni picha ya Ayo Gizi. Gizi ni kijana fulani alikuwa akifanya kazi pale Grand Music. Alifanikiwa kwenda nchi ya tatu na nikaona siwezi nikawaacha njia panda, bora niweze kuchagua wadogo wawili niweze kupiga nao mastori moja mbili tatu hapa. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Unaitwa nani?
Frederick Munga.
Dadangu mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Unaitwa nani?
Mawazo Simoni.
Sasa dogo, kwenye pitapita zangu pani wakuta kwenye sherehe fulani, na ile sherehe nimeona mnatia picha fulani ya Gizi na sijaelewa, kwa maana mashabiki labda mnaweza mkawaacha njia panda. Style kama ile ya kuwa kama mnamsujudu Gizi na tukuelewa kwa nini mfanye kitu kama kile.
Ni lazima tumwabudu kama Mungu wetu, kwa sababu ni mtu ambaye anatusimamia kiigizo na ni mtu mzuri sana, nampenda sana.
Aha. Okay.
Kwa mfano tupeleke, kuna mameneja wengi wako huko Marekani wanasimamia watu tofauti tofauti huko tukambeni Nyarugusu. Lakini utasikia kesho wamevurugana. Ndio kitu kinanishangaza sana. Lakini sisi tangu gisi tulivyoanza naye hadi leo tuko naye.
Okay.
Sasa ndio napenda kusema watu waendelee hivyo, wasiwe kama wawe kama Gizi. Wafuate mwenendo ya Gizi.
Okay.
Na Gizi amechukua gharama kwa wazazi wetu kuwasaidia vitu vidogo vidogo kama yebo yebo hatukosi, vitu vya shule hatukosi, begi ya mgongoni, daftari hatukosi.
Kama nini? Okay. Vyote anawasaidia Gizi.
Ndio. Na uangalie tuko watu zaidi ya 15. Wanawake 9, wanaume 6.
Okay.
Na tena ametuahidi kuwa katika mwaka mpya atatusaidia kututumia mbuzi. Tupate kidogo kidogo. Walisema hilo ngotiko nia.
Okay.
Ndio hivyo.
Sasa seremoni kama ile ambayo nimekuta mnaitumika tumika pale, na ni kila siku ndio mnatumika seremoni kama ile au ni baada ya siku ngapi ndio mnatumika kitu kama kile cha kutia picha ya Gizi pale, mnatumika mambo kama yale?
Ni baada ya miezi 2 ndio anatutumia huko. Sisi tuna yani kama tunafanya kama kumkumbuka yani. Ndio hivyo yani.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Zidi kutufuatilia, tunazidi kupiga mastori na hawa watoto wadogo wa Gizi. Ni Gizi anafanya nao kazi na tutazidi kujua mambo mengi, tunaendelea na story. Na namuona dada yangu ni mpweke sana hapa, nizidi kupiga naye story kidogo. Na dada, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Anaona mpweke mpweke.
Kama kawaida.
Anaona napendeza sana.
Na uzuri pia umechangia.
Sasa Gizi anafanya mambo yake.
Yeah.
Sasa tunapenda tufahamu kitu kimoja, au mashabiki wanapenda wafahamu kitu kimoja. Tumesikia kwamba Gizi ndo anafanya kazi na nyinyi, kazi ya igizo anawasimamia. Sasa alifanya kufika huko Marekani Gizi ndo akakuwa manager wenu au tunapenda tuelewe kwanza hapo, tufafanulie vizuri.
Gizi alianza kuwa mkubwa wetu bado yupo mkambini.
Okay.
Tukaanza kutafuta manager kwa Marekani atukumpata. Tuko na yeye Gizi. Ndo bahati nzuri Mungu akamsaidia akatoka akaenda Marekani. Na ukiangalia vizuri kwenye muziki wa Grand Music wala Goodbye, kuna baadhi ya sura zetu ambazo zipo mle. Yaani vile tulikwenda kumsindikiza.
Mpeleka kumsindikiza.
Yeah.
Okay. Sasa dada una miaka mingapi?
13.
Una miaka mingapi?
14.
Sasa dada yangu unasema una miaka 13 na kwanza uko darasa la ngapi?
La 5.
La 5. Sasa wewe uko darasa la 5 na unaingia kwenye mambo ya igizo, utaweza kweli?
Yeah, nitaweza.
I see. Naona kama miaka yako ni midogo sana na hautakiwi kuingia kwenye vitu kama hivyo kwa sasa hivi. Umaliza shule kwanza afu mengine watafuata baadaye.
Yaani shule sio kitu. Yaani ukiangalia Jennifer na Patrick waliingia kwenye igizo bado wadogo sana. Hata na sisi tunaweza tukakuwa kama wale tu.
Adogo, sasa naona mnapenda mnaingia kwenye shule na vile vile tena mko kwenye masuala ya igizo. Sasa mnapata changamoto zipi kwa wazazi wenu?
Wazazi wanatusapoti tu vizuri tu, hakuna shida yoyote ile ambayo wanatufanya sisi tusiigizi au tusiendi shule. Tuko sawa tu. Yaani ni mambo ambayo tumejijengea sisi. Ndio vile.
Yaani wazazi wanawasapoti. Na changamoto zipi mnazipata ukienda shuleni, tena unatoka shuleni unakuja kuandaa mambo ya igizo? Sasa changamoto zipi mnazipata hapo za kuandaa, yani unajiandaa shuleni na ili tena uje kuandaa mambo ya igizo? Changamoto zipi mnazipata hapo?
Hatupati changamoto yoyote ile. Ile ni mambo tukitoka shule tunakuja jioni, tunakuja tunajifunza sisi wote pale. Ndio hivyo yani. Hakuna shida yani.
Ya, sasa dada yangu, mashabiki wa Alexander TV wangependa wafahamu channel yenu ya YouTube inaitwaje?
Channel yetu ya YouTube inaitwa Eyo Gizi.
Eyo Gizi. Yaani wakitafuta Eyo Gizi mtandaoni watawapata kabisa.
Bila shaka, lakini hatujapatisha kitu chochote kile mtandaoni kufuatana na shuta wetu.
Okay.
Shuta wetu anaga mtu wa Kigoma Kigoma huko. Asa akakuja kutushuti tena akarudi hadi leo hivi hajarudi tena kambini.
Ya, mpaka shuta wenu afikie kwenda Kigoma na tayari mshatoa na ni picha nzuri ambayo inagusia wakina mama, mnawashukuru mama zenu kwa kuwakuza kwa shida na raha mpaka kufikia kuwa hivyo mlivyo, na mshaanza soma mpaka kuwa na idea za maigizo na kadhalika. Sasa shuta alivyoenda huko Kigoma mpaka sasa hivi mnajipangaje?
Sisi tuko vizuri tu. Yaani mengine mnaweza mkamuuliza Gizi ndo anajua mengi, lakini sisi hatujui kitu chochote chile. Yaani sisi tunasubira tu oda kutoka kwa kocha wetu.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki ni kwamba Gizi alikuwa Grand Music, na kipindi ambacho Gizi alikuwa Grand Music, alikuwa Grand Music ilikuwa imenoga. Lakini Gizi alienda Marekani, niliona kama Grand Music iliyumba na nilitaka kuichukia. Lakini Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo Gizi mimi nampenda Gizi, ndo Gizi napenda na Grand Music. Na naweza nikasema tu Grand Music wasikate tamaa, waendelee na wapenda sana. Asanteni.
Dogo, neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki nasema wewe Eyo Gizi, wewe uzidi kuwa moyo mzuri kama huo. Naipenda Grand Music. Na wale watu tofauti tofauti ambao wanatuangalia sisi. Nawapenda sana.
Okay.
Na kama hii ndo Alexander TV naipenda sana. Na wazidi kusubscribe. Na wazidi kusubscribe channel yetu ya Eyo Gizi. Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Alexander TV kwa kuanza nasi na kumaliza nasi. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe. Zidi kufuatilia Alexander TV. Fanya kama una subscribe, ku like na ku comment. Nyuma kamera niko na mwanangu Picheni. Bye.
Alexander TV for professional update.